Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi naitwa Damu Hussein. Uingereza ina wasiwasi kwamba huenda itashambuliwa na Urusi. Taifa hilo la Uingereza, miongoni mwa mataifa ya NATO, imekuwa na wasiwasi kwamba pengine mipango kamili ya Vladimir Putin ya kuishambulia Uingereza tayari imefichuliwa, na maelezo hayo yanatia hofu pamoja na taifa la Norway. Hata hivyo, Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, alielezwa kwamba kuna tishio la Urusi kulingana na chanzo cha ndani, wakati Uingereza inalinda mkataba mpya wa usalama na Norway. Siku ya Jumatatu ya Disemba 16, Uingereza itia saini makubaliano mapya ya ushirikiano wa kimkakati na mmoja wa washirika wake muhimu linapokuja suala la usalama na usalama dhidi ya nchi ya Putin. Waziri Mkuu wa Uingereza na mwenzake wa Norway Jonas Gahr Støre walikuja pamoja ili kuimarisha uhusiano wa pande mbili unaohusiana na ulinzi na usalama, pamoja na mpango wa kupambana na juhudi za mara kwa mara za Warusi kuwasikiliza wanasiasa wa majasusi wa Ulaya. Hata hivyo, akiwa Norway kabla ya mkutano wa siku ya leo wa Jumanne wa kikosi cha pamoja cha usafiri, Sir Keir Starmer alikabidhiwa taarifa ya kijasusi ya hali ya juu ikionyesha jinsi Vladimir Putin angeweza kulenga Uingereza, kulingana na gazeti la The Sun. Kulingana na ripoti, chanzo kutoka katika ujasusi kimesema kuwa tathmini hiyo inaendelea kushughulikiwa na matishio ya hali ya juu ya bahari na pia katika upande wa nishati. Hata hivyo, katika miundombinu muhimu ya kitaifa na usalama wa ndani. Fuatia chanzo kilicho karibu na waziri mkuu kisha kilisema kwamba kuna tishio kubwa sana la Urusi dhidi ya nchi ya Uingereza, na wakati huu Keir Starmer analenga kulinda Uingereza na washirika wake kutokana na vitendo vya kizembe vya Putin. Haya yanajiri baada ya mkutano huo wa siku ya jana wa Disemba 16 ambapo mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na usikivu ya Uingereza na mamlaka ya usalama wa kitaifa ya Norway walikubaliana kuendeleza ushirikiano wao wakati Kremlin inajaribu kuiba habari kutoka magharibi kila siku. Uingereza na mshirika wake wa Nordic watashiriki mbinu bora zaidi za kukabiliana na vifaa vya usikilizaji vya siri vilivyotumwa na Urusi pamoja na nchi nyingine. Chanzo kimoja kililiambia The Sun kwamba hii itajumuisha kazi za busara na nyeti za baadhi ya wapelelezi wa Uingereza popote pale duniani. Waliongeza kuwa ikiwa kwenye mlango wa Urusi, Norway inajua vizuri hitaji la kumdhibiti Putin katika mchezo wake mwenyewe. Norway inakabiliwa na vitisho vikali zaidi vya kusikilizwa kutoka kwa Urusi kwa sababu ya mpaka wake na bahari wa maili 930 na ukanda wa ardhi wa maili 125 kugusa katika nchi hiyo. Chanzo cha serikali kilisema Norway ni mshirika wa asili wa Uingereza kwa mtazamo na mtazamo wetu wa chini wa kuendelea na kazi. Kwa hivyo inaeleweka wazi kuwa baadhi ya wengi wetu walio bora zaidi, kazi ya busara na nyeti inafanywa pamoja nao. Lazima tuhakikishe tunamdhibiti Vladimir Putin. Tangu mwaka 2021 Uingereza imeongeza mara tatu shughuli zake za ulinzi nchini Norway na zaidi ya wanajeshi 5,000 wakitoa mafunzo yao kila mwaka. Lakini moja kati ya jambo ambalo linawapa wasiwasi ni baada ya kuzinduliwa kwa makombora ya Oreshnik ambayo inaelezwa kwamba yana uwezo wa kufikia Uingereza kwa dakika 30 tu, lakini ni makombora ambayo kwa mujibu wa Rais Putin hayawezi kuzuiliwa na mifumo yoyote ya ulinzi, na huenda hili likawa ndilo linalowapa wasiwasi Uingereza pamoja na Norway. Basi endelea kuwa nasi, tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, lakini hofu inazidi kutanda katika mataifa ya magharibi, hasa nchini Uingereza, wakidhani kwamba Putin yupo katika mpango wa kuwashambulia. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.